Bwana, kikubwa ni kwamba kwenye mitandao yote ya kijamii unaweza ukasubscribe pia ukafollow ukabonyeza alama ya kengele ili kujipatia zile habari moto moto ambazo kila siku zinakuwa updated. Na hii kumbuka ni Ambwene Media. Mimi naitwa Wizo wa watu, Wizo wa Vanu.
Yes, of course. Yupo na Ezi Katoto.
Zika toto.
Mm.
Bwana, kubwa kuliko ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii hususan kule Instagram town, Harmonize bwana tumeona ameweza kurudi kumfollow Poshy na Poshy kumfollow Harmonize.
Mm.
Umeona wamekuwa wananichanganya kidogo.
Unachanganyikiwa nini? Wao si wanatafuta kiki tu bana.
Kiki gani sasa?
Ah, kwani
Yaani kwa sababu mara amemfollow mara ameunfollow. Hii ni nini?
sielewi.
Mbona wanatupa attention za ajabu siku hizi? Kwa hiyo tunakaa wameachana.
Tunakaa kuangalia wameachana, kumbe watu wana mipango yao mingine. Si unaona hapo washapostiana leo tena, jana ile wamepostiana.
Sisi wa ile safi sana wameachana, wanatuweka kwenye mazingira gani?
Ehe. Aibu.
Na sisi wa wale kwa nini wanatuweka kwenye mazingira yake?
Mwache umbea. Ah, wale walioumia kwa kuachana au kumunfollow mwenzie basi wanaweza wakafurahi, ila kwa wale ambao walikuwa wanasema afadhali wanaaibika mwanangu.
Bana, noma sana. Lakini mimi nahisi sababu ambayo tuweke uhalisia, twende kwenye reality.
Mm. Mhm.
Sawa. Poshy aliposti picha ya tangazo, sio? Harmonize akachukua ile picha kai
Sio picha, ni video ujue.
ni video, okay?
Yes, yani tangazo fulani hivi. Ehe. Amekuwa balozi wa Buku Milionea.
Buku Millionaire.
Mhm. Kwa hiyo Poshy baada ya kuwa Buku Milionea tukashangaa Harmonize come post.
Sasa kampost. Sasa mimi nao ndo nakuja sasa kwenye main point, sawa?
Mm.
Tuwekane sawa ili Watanzania tusiwe tunalalamika kwamba hii kwa nini wana nani, hii kwa nini.
Mm.
Baada ya Poshy kuingiza kipato ndani ya familia. Unielewe vizuri sasa.
Kwamba alikuwa na mishe nyingine, mbona Poshy anananilia ana duka fulani hivi la eh.
Tusubiri sasa, huu balozi inaonekana ndio umekuwa una mission kubwa sana na umeweza kuingiza kipato kikubwa kabisa.
Ah. Kwa nini?
Umeona? Kwa sababu Book Millionaire ni kitu mkubwa.
Sasa ndo inaingiza kwamba ndo imemuingizia hela nyingi kuliko siku zote.
Aya, sasa subiri sasa nikuelekeze katoto.
Mm.
Mbona unakuwa less? Aya, calm down.
Aya, sawa. Mhm.
Umeona? Sasa Harmonize ana deni. Tutalizungumzia baadaye.
Mbona ushaanza kuongelea deni na Poshy?
Tutalizungumzia sasa.
Kwani vipi hizo?
Tutalizungumzia.
Eh.
Kwa sababu hela kama imekuja nyumbani na inaweza hiyo hela ikasaidia angalau kidogo kwenye upande wa madeni.
Kwamba atalipa hilo deni eh?
Lazima mtu ujirudi.
We usiniambie.
Yeah, kwa hiyo mimi nahisi target ya Harmonize ni nzuri sana.
Mhm.
Harmonize alivyoona huko mwenzangu kapata shavu na hii pesa inaweza ikasaidia kifalme, ameamua ingize kwenye nani, labda kule CRDB kidogo anaweza hata
Mhm. Mhm. Kweli. Ah, sasa hilo deni mbona limetolewa jana kwamba ndio hukumu hiyo alipe hizo fidia, na yeye alimposti Poshy ni kama siku 3 zimepita.
sasa haya mambo si yanajulikana. Kabla ya kuitwa kuna kuwaga na vile vibarua nini kwamba bwana tunakuhitaji zile.
Mhm. Ehe.
Kwa hiyo kabla hazijafikia zile siku itimisi Harmonize aliona hii target yangu ngoja niiweke kwa hapa.
Mm. Mm. We mkorofi.